Ya kwenda kumuua Horoya tarehe 18 Benjamin Mkapa. Mmeanza wiki hiyo, binafsi unaamini utakuwa ni mchezo namna gani na nini wito wako sasa kwa mashabiki zako kwenda kuujaza Benjamin Mkapa?
Kwanza nimshukuru Mungu kutuweka salama na kuangalia wanasimba wote hapa, baadhi ya wanasimba waliokuwa Simba kindakindaki kuja kuwasapoti dada zetu. Dada zetu wana safari ndefu sasa hivi kwenye ligi ya wanawake ina upinzani. Ukiangalia kwamba kuna JKT, lakini kuna Fountain Gate, alafu kuna hawa ndugu zetu Ngogwe wa kike na sisi. Kwa hiyo sisi sasa hivi hawa dada zetu Simba Queen wanatakiwa kila mechi iwe kama fainali, wasije wakapoteza mchezo. Kwa hiyo lazima tuwasapoti kuhakikisha kwamba wanazidi kukaa kwenye nafasi ya juu kila wanavyokwenda, tupate matokeo ili tukae juu. Kwa hiyo nimeona wana Simba wote kama unavyowaona wamekuja kusapoti hii, tushukuru. Lakini kesho tunaelekea kufungua hamasa yetu. Hamasa yetu kauli mbiu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na tutahakikisha kweli hatoki. Kilichomnyoa AS Vita mwaka ule, basi tunahitajika sasa kumnyoa Horoya mwaka huu. Kwa hiyo kila mwana Simba macho yake, masikio yake, miguu yake kaitayarisha kuja kuujaza uwanja wa Mkapa. Wewe utakuwa sio mwana Simba wa kindakindaki ukibaki nyumbani ukiangalia kwenye TV. Wachezaji wanategemea mshabiki wa 12. Kwa hiyo kila mwana Simba uliopo huko mkoani, uliopo wapi, basi tuhakikishe hii ni siku ya adhimu kabisa. Tunaenda kujenga rekodi ya aina yake, rekodi ya aina yake, kuhakikisha kwamba kwa Mkapa Lupaso inajaa, na siku zote itakapojaa Lupaso, nina hakika kabisa hao wenzetu wanaokuja, maasimu wetu Horoya, wakija hapa wakiingia tu kwenye warm up, basi nina hakika kabisa wataanza kunyaunya kabla ya mpira, watachanganyikiwa kabla ya mpira kuanza. Kwa hiyo ile itakuwa tushawachota nusu ya kuwafunga. Kwa hiyo siku hiyo tunataka tuje kuonyesha ukubwa wetu kwamba Simba vipi. Watu wengi wanakuja, tunaona kuna mashabiki sasa hivi wa Yanga wanavaa jezi za Simba kuja kuisemea Simba sijui mbovu sijui nini, lakini mwana Simba anayoijua Simba kindakindaki hawezi kuisema mbovu, kwa sababu kama anakwambia Simba mbovu, huyo mzima mbona achezi klabu bingwa, anacheza shirikisho, kombe la walioshindwa. Kwa hiyo ina maana akikwambia mbovu, kauli ni ndogo tu, bwana we, hii klabu bingwa imekuwaje? Kwa sababu hata hiyo shirikisho kapita kwa kusuasua, lakini Simba kashinda kwa kishindo kuelekea klabu bingwa. Kwa hiyo hii wanayoiona mbovu itakuja kuwashangaza na watakuja kushangaa. Kuna wengi sasa hivi wachambuzi wengi wanaswaumu, wengi wanaswaumu. Ukisema wanaswaumu wana njaa, ina maana wanavokaa kuisemea Simba vibaya na swaumu zao. Wengi wanapima, wanaongea hichi ambacho hakifai kabisa, hakionekani. Unasema Simba sijui haifungi, Simba sijui nini, mashindano gani wanacheza? Kwa hiyo nawahusia tu wale wote wanaokujaga wanavaa jezi wakijifanya wao Simba alafu naniu, wana Simba wenye Simba yao wanajua. Kwa hiyo kitakuja kuwa kutoa kubwa, waache hayo mambo wakiwa wanaenda kwenye timu yao, na wana Simba watu wache tuiongelee Simba yetu kwa jinsi ilivyo. Simba yetu sio mbaya, Simba yetu ni nzuri. Wale wengine wanaopinga sijui Baleke ana kitu, wamemuona aliyoyafanya Tuliani, lakini wanakuja wengine wanakwambia sawa dogo ana kitu. Kwa hiyo watamuona. Alikuwepo Patrick Ochen, alikuja alianza vibaya, sawa dogo hakuwahi kuna ni hakucheza muda mrefu, sasa amekuja, umeona. Na unaweza kukaa ukalaumu viongozi, sijui wamemsajili sawa dogo, wakamsajili nani? Ukimchukua mchezaji ambaye yupo kwenye klabu yake kwenye mashindano haya hatocheza. Kwa hiyo lazima umchukue mchezaji aliyokuwa yuko pembeni ili mchukue akusaidie mashindano haya. Kwa hiyo ina maana na hakika kwamba usajili tuliofanya ni mzuri, tunatakiwa kuipa sapoti sana timu yetu ili watufurahishe, na hakika wanatufurahisha. Tulianza chini kabisa na nyie mliona tulikuwa na pointi 0. Tulikuja tukapigwa mechi mbili, watu wakaanza kutucheka, Simba hii haiendi kokote. Kuna mtu mmoja anaitwa Mwenda, sijui wazimu, sijui Mwenda, sijui Mwenda nini, namsikiaga kwenye redio fulani, alikaa alikula mpaka viapo kwamba Simba hakufuru, lakini baada ya kuona Simba kashachukua pointi 6 anasema ameoteshwa Simba, sijui ataingia robo fainali. Sasa sio robo fainali tu, matarajio ya Simba ni kwenda nusu fainali. Hii robo tushaiona kwa jicho la karibu kabisa, jicho la angavu kwamba robo fainali tushaiona. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa ni kwenda kuingia kwenye nusu fainali na si robo tena, kwa sababu robo ishakuwa karibu yetu. Tunachofuata tena ni kuingia nusu fainali. Kwa hiyo hii wanayoisema Simba mbovu ndio itakayoenda kucheza nusu fainali.
Sawa, mmeshinda michezo miwili dhidi ya Vipers nyumbani na ugenini.
Goli moja ni kama hamna furaha, roho mnashikilia sana, unapata ushindi. Horoya na nyewe wanahitaji matokeo hapa. Unaona mtakuwa na nafasi ya kusonga mbele kwa sababu mchezo pia mkipoteza ni kama shughuli itakuwa imeisha vile.
Aliyokuwa kama roho kashikilia huyo sio mwanasoka. Mwanasoka ukikutana na timu ngumu, timu ambayo ilishawahi kumgalauza mtu, timu ambayo ipo imekaa iko vizuri, huwezi kusema kwamba roho tumeshikilia. Roho hatukushikilia. Tulimfunga ugeni kwake, tukaja tukamfunga hapa, tumeona kwamba jinsi gani. Je, hao wengine, kwa sababu hao wanaosema roho imeshikilia, wao walienda kupata matokeo huko Tunisia huko. Walipata kuingia kombe la shirikisho kwa taabu, walishinda hilo hilo moja, lakini wanatuambia sisi tumemfunga mtu moja, lo tumeshikilia, tumemfunga ugenini, tumemfunga na hapa. Na yule ndo alikuwa ni, labda niwaambie tu watu wasiojua na wanasimba wengine waliokuwa oya oya hawaelewi timu yetu iko vipi. Yule tulomfunga ndo alikuwa mkali kuliko hao wengi, kuliko huyu ambayo tunayocheza naye Jumamosi, Horoya. Umeona Vipers ni mzuri kuliko Horoya. Umeona? Kwa sababu hata Horoya tulivyocheza naye kule tumekosa magoli mengi, tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa. Huyu tumekuja kukosa magoli mengi ni hapa. Na ile inatokea kwa sababu hapa baada ya wale kutoka nao tumewafunga 1-0, lakini kwa upande wao man of the match alikuwa goalkeeper wao. Na ulikuwa unamuona anapigwa kweli kweli. Ilikuwa kama pweza, unapomvua ukimpiga analainika. Kweli alipigwa pigwa, mwisho wa siku akalainika, basi tukamkanga. Umeona kaondoka na kilio hapa ambayo alikuja yeye alijua anakuja kushinda, kwa hiyo kaondoka na Zuena wake, kaondoka zake nyumbani. Simba tumepata matokeo, kwa hiyo tukaipata ile kauli yetu tunayosema kwamba wakunai kawe ya pasi, wa pasi akaenda kunai. Tulikuwa chini, wa chini sasa wameenda wa juu wameenda chini, sisi wa chini tumeenda juu. Kwa hiyo sasa hivi tuko nafasi ya pili, tunakuja kumaliza mchezo wa mwisho hapa nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaumaliza huu, tukishamaliza tu kule tutawaomba kafu kama itawezekana, Mungu atajalia, basi goalkeeper akaeke Mziwanda, fullback ya kulia tumpe Ahmed Ally, kushoto Justin Mwakitalima, namba 4 pasi milioni Sentafu Kisugu, namba 6 Mzaramo, 7 anacheza Simba, 8 umeona mzee wa saluti. Yani twende tu tukamalize ile mechi.
Ndio mchezo wa bingwa.
Twende tuombe tu, kwa kuwa hii mechi haina maana na kinajulikana kilichotokea, basi watupe tukapange hicho watupangae Namba 4 halfback 4, si mrefu yule.
Pasi milioni anacheza ngapi? Pasi milioni.
Ile Waarabu wanapiga sana mipira ya juu kuruka vichwa. Pasi milioni anakuwa anaenda nazo juu hivi. Fullback ya kushoto Justin Mwakitalima, kwa sababu wakiwa wanapiga anakuja naye ndani kwa ajili ya kuokoa. Umeona? Kwa hiyo wafanye tu hivyo tukamalize basi, lakini wakati huo sie tayari tushamaliza shughuli yetu. Sasa shughuli ipo kwa wenzetu Ngogwe hapa, akifa tu basi ndo habari ziwafikie.
Lakini anashinda mengi Mzaramo.
Nani Ngogwe?
Angalia kwenye nani Yanga.